Ni hivi, nilitafutwa na mama mmoja pamoja na huyu binti unayemuona, na kikubwa malalamiko yao ilikuwa ni mtoto wa huyu binti kuchukuliwa na bosi wake. Na ni kwamba huyu binti aliwahi kufanya kazi kwa huyo bosi, huyo dada alifanya kazi, baadaye wakashindwana, akaondoka akaenda nyumbani kwao Dodoma huko. Alivyoenda huko akapata ujauzito huko huko akajifungua. Alivyojifungua baada ya kukaa kama muda wa miezi 6 au 7, akampigia simu dada tena, bosi wake wa huku, akamwomba, dada, naomba nirudi huku, maisha ni magumu, niko na mtoto, naomba nirudi. Sasa inavyoonekana yule bosi wake alikuwa na mpango wa kufungua kibaa kidogodogo, kigrocery, kipabu huko kwa maeneo anayoishi. Kwa hiyo akamwambia njoo, njoo na mwanao, lakini njoo na msichana mwingine kwa ajili ya kuja kukuangalizia mtoto wako. Kweli wakatumiwa nauli na huyo huyo dada ambaye ni bosi wake. Walivyotumiwa nauli, yule msichana kweli akaja na mtoto wake na msichana mwingine, wakawa wanaishi kwa huyo dada. Lakini sasa huyu binti akawa anafanya kazi kwenye hicho kipabu cha huyo dada. Na kama unavyojua jamani, maeneo ya kwenye baa, huyo binti akaanza kucharuka, yani wanaume. Kwa hiyo akawa anajisahau kama na mtoto mdogo. Sasa imekwenda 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 imekwenda, wakaanza kukosana na huyo bosi wake. Anadai kwamba alishamwambia bosi, nipe nauli niondoke nyumbani, kwa sababu mimi naona maisha haya ya kufanya hii kazi ninayoifanya ya kuwa na wanaume mimi siwezi, kwa mujibu wake. Dadake akamwambia hapana, usiende, sijui nini nini, akamchombeza kwamba aendelee kubaki ili aendelee kumuuzia hiyo baa yake. Kwa hiyo anasema akawa ameendelea kubaki. Sasa ukatokea uwizi, sijui simu ikaibiwa, akaambiwa huyo msichana ndo ameiba, akapelekwa polisi. Alafu kwa sababu hapo alipo ana miaka 18. Sasa anavyodai kwa kipindi hiko alikuwa ni bado msichana mdogo. Kwa hiyo akawa anaruka rukani na wanaume, akajisahau kuhusu mtoto wake. Alivyokamatwa kwanza, alivyopelekwa polisi, baadaye alivyorudi akamuuliza dada yake, mtoto wangu yuko wapi? Huyo dada yake akamwambia kwamba mtoto wako hayupo na hapa nyumbani kwangu sitaki kukuona. Kwa hiyo huyo msichana ikabidi aanze maisha, yani alikutana tu na mtu kumwambia tu nimekupenda, tukaende tukaishi, akaenda kuishi na huyo mtu. Ila anaonekana kabisa kwamba hakuwa ametaka, lakini ilibidi kwa sababu alikuwa hana pa kuishi. Na kwa mujibu wa bibi yake hapo, huyo maana anayezungumza hapo ni bibi, anasema mazingira pia alomkuta huyo msichana anaokaa sio mazuri hata kidogo na huyo mwanaume, lakini anaonekana tu ni kwa sababu ya shida ilikuwa inabidi afanye nini, akae ili apate sehemu ya kulala. Sasa msikilize binti mwenyewe anavyoelezea jinsi ilivyokuwa kuhusiana na mtoto wake kutokumpata. Lakini kikubwa huyu binti anacholilia hapa ni mtoto wake. Hayo mengine yote ni matokeo tu ya kwenye maisha. Lakini kikubwa alikuwa anamtaka mtoto wake ambaye hajui yuko wapi.
Nilivyofika naye hapa aliniambia nakuja kufanya kazi za ndani.
Huyo mama
Ndio nilivyofika nilifanya kazi za ndani, afu siku moja akanipeleka kwenye grocery yake nikawa nafanya kazi pale. Sasa mimi nilivyoona mazingira pale nyumbani yamekuwa ni magumu sana, ananiambia nitafute hela ili nimtunze mtoto wangu, mume wake hawezi kunitunza mimi na mtoto wangu afu atunze na familia yake. Nikamwambia dada, naomba nauli tu niende nyumbani, kama maisha mimi sitoyaweza kutafuta hela sasa hivi, nitatafutaje hela wakati na mtoto mdogo? Inabidi tu nikae hapa kwako, kama vipi nipe nauli niende nyumbani. Akakataa. Akawa ananiambia wewe tu tafuta hela unanilii umlee mtoto wako. Kama vipi kama unataka kwenda nyumbani utajua mwenyewe, tafuta hela ya kuendea nyumbani kwenu, mimi nauli ya kurudisha tena sina. Sasa mimi nikawa naishi pale maisha magumu, nikawa naenda na mtoto wangu kazini, nateseka naye pale kwenye ile miziki na mikelele.
kwenye hiyo baa sasa.
Siku moja akaja kaka mmoja akaja pale akanitongoza, mimi nilivyokataa akamuita yeye akamwambia mdogo wako mbona namwambia alafu anakataa, akaja akanigombeza sana. Mimi yale mazingira sikuyaweza. Alafu tena siku moja akaja kaka mwingine alivyonitongoza mimi nikaona haya maisha ni magumu sana. Ni heri nikubali ili nipate nauli ya kuendea nyumbani. Nikakubali, nikaenda kulala kwa yule kaka, kulivyokucha akanipa hela nikaenda nyumbani. Nilipofika kwake nikamwambia dada, mimi naomba niende tu nyumbani, nikabeba nguo. Ile nataka kwenda nyumbani akaniambia hapana mdogo wangu usiende, hiyo hela lete tumnunulie mtoto nguo, alafu wewe uendelee kuishi hapa, utaishi tu ukiwa unatafuta hela hivyo hivyo kidogo kidogo. Nikamwambia mimi dada siwezi. Akawa amenyang'anya ile hela amekaa nayo. Siku moja kazi simu ikaja ikapotea pale kazini. Simu ile ilivyopotea, yule dada mwenye simu akanipeleka polisi. Alivyonipeleka polisi, Nikajielezea, alivyoangalia na yeye akasema mi basi kwa huyu mazingira yake yalivyo magumu, mimi hiyo simu nimemsamehe, yeye aendelee kuishi tu. Siku moja nimemwambia tena, dada, mimi nataka niende nyumbani hapa sitoweza. Akakataa, akanipeleka polisi, akaenda kusema huyu binti ni mwizi. Nikawekwa ndani siku 5. Kumbe mimi nikiwa kule ndani, yeye akamchukua mtoto akaondoka naye. Nilivyokuwa polisi kule polisi nikamwambiaje, na mtoto wangu amekaa naye. Yeye akakataa kunipa, akasema mimi huyo binti siwezi kumpa mtoto kwa sababu sina uhakika naye kama amezaa, anaonekana kama vile ameiba. Mimi nikaendelea kupambana nimpate mtoto wangu. Alafu akaongea na watu wa nyumbani akawaambia kuwa mtoto wenu yuko ndani na hamna mtu wa kwenda kumtoa. Mimi nilivyokuwa kule ndani maaskari walinionea huruma kwa sababu walikuwa hakuna mtu wa kuja kunisaidia, wakanitoa. Walivyonitoa mimi, yeye akasema ukisha kama umeona umetoka huko usije nyumbani kwangu, maana ukija mimi nitakuua. Mimi nikabaki mtaani nahangaika. Akatokea kaka mmoja akaniambia, wewe binti, mbona umekaa hapa? Mimi nakupenda. Nikaona sasa mimi nitakaa wapi? Nikamkubalia yule kaka, nikaenda kukaa kwake
Wapi huko?
pale pale Kimara Vinane.
Mhm.
Ndo nikawa nakaa pale kwake nafuatilia. Nikaenda kwa mjumbe nikapata barua, ndio nikatafuta, nikaenda kwa mjumbe nikapata barua, nikaenda serikali za mtaa.
Hapo mtoto anaye yeye bosi wako.
Nikiwa pale serikali za mtaa alitoa hela akawa ameishika mkononi, afu akaniambia mimi nichukue begi nimpelekee mume wake, anasafiri anaenda Iringa Mzibani. Nilivyopeleka ile begi na kuja kurudi, ile mwenyekiti wa pale serikali za mtaa akaniambia, hii kesi mbona sasa haina ukesi yoyote, wewe waite hao ndugu zako, wakija utakuja kumchukua mtoto
Mtoto ni wa kike wa kiume?
wa kiume anaitwa, hajafikisha hata mwaka, alinyang'anya mtoto akiwa na miezi 8.
Ana miaka mingapi? Ah. Sasa ukimwambia namtaka mtoto wangu anasemaje?
Ananiambia mimi hana wakala, mimi kama nina mtoto, na anasema yeye hawezi kunipa mimi mtoto. Ndo nikamwambia bibi aje mama, kwa sababu hana uwezo wa kuja huku.
Ndio ukampigia bibi. Na anafanya kazi gani?
Yule mwanamke hana kazi, mume wake ndo mwalimu wa chuo, wanakiita sijui university, sijui ni kiko wapi, mimi hata sijui.
Cha wapi?
Wanakaa nanili, ukifika Korogwe unaenda uwanjani, afu hiyo sehemu kwao walipo ni Kilungule minara miwili.
Wewe unapajua?
Ndio napajua hadi nyumbani kwake anakoishi. Tu kwake ndo naishi kwake, lakini chakula ni shida.
Kwa hiyo ndo unaishi mpaka leo.
Ndio alipofika bibi nikamwambia mimi
Nimefika kwake dada leo,
Umefika?
nitakuja kukaa kwa bibi.
nimefika mahali anakoishi kwa huyo mwanaume, hata hakuna jiko.
Mm. Eh.
Na maana mwanaume anapotoka anamuacha na njaa yake, huyu ndio anazurura mtaani apate kula, usiku anarudi kujihifadhi kwa huyo kijana apate tu mahali pa kulala.
Eh. Kama apate tu pa kulala.
Yaani ni godoro tu limetupwa hapo, yaani ni sehemu ambayo ni kama kageto tu.
Du.
Unaona, yaani pale ni yani msaada wa sehemu ya usiku tu, yaani sio sehemu ya kwamba yani ndio maisha, hapana.
Mm. Mtu anaishi. Du. Kwa hiyo kaka ndo unaishi naye hapo? Kama kwa hiyo uko naye kama mume wako.
Ndio. Ndio ndo mpaka ananitumia usiku.
Anakutumia usiku.
Ndio.
Ambacho hatujui sasa hata kama huyo kijana napo yuko salama au kama ndio maradhi amemfanya huyu binti amehangaika mpaka ameupatwa maradhi eh?
Kama ana maradhi. Ni kweli. Eh.
Kiasi ambacho kwa sababu kuondoka ndani ya Singida, naondokaje? Nauli sina, kazi sina, mtoto namwachaje?
Mm. Mm. Ndiyo.
Unaona, yani ni kwamba huyu mtoto angekuwa hana wazazi, asingekuwa anafanya mawasiliano na wazazi wake, na tungejuaje kwamba yeye yupo ndani, na tungejuaje kwamba amenyang'anywa mtoto?
Eh. Yeah. Mm.
Ina maana huyu ndio aliyotupa mawasiliano.
Kwao ni Dodoma, mamake yuko Dodoma.
Yupo hapo.
Na huyu ndio bibi ambaye amekuja kutoka kijijini kwa ajili ya kuja kufuatilia huyo mtoto, kwa sababu huyu binti alilalamika, alipiga simu kwa mamake mzazi na kumwambia kwamba mama, mimi mtoto wangu sina, bosi amemchukua, sijui amempeleka wapi. Kwa hiyo ikabidi mamake amuombe huyu bibi ambaye ndo anazungumza hapo ili aweze kumsaidia aweze kuja huku Dar es Salaam kuweza kumtafuta mtoto. Kwa hiyo mamake mzazi ikabidi amuombe bibi ambaye kidogo ana uwezo, anafanya kazi, aweze kuja huku Dar es Salaam aje kumfuatilia huyu binti ili aweze kupata mtoto wake. Kwa hiyo bibi ndo haya maelezo yake baada ya kupigiwa simu na baada ya kufika hapa kumfuatilia huyo bosi wa huyu binti.
Mimi alivyoniambia kwamba kwa sababu wakati amemweka ndani Mama yake na huyu binti ndio alituambia kwamba mjukuu wenu amewekwa ndani na uwezo wa kumtoa mimi siwezi kwenda, na amenyang'anywa na mtoto.
Mm.
Amenyang'anywa na mtoto.
Mm.
Nikamwambia sasa tunafanyaje, tupe hiyo namba waliokupigia naye. Akasema ngoja nikupe namba ya tajiri yake. Kweli alinipa namba ya huyo mama. Nikawasiliana na huyo mama. Huyu mama alinipa maneno mengi ya kutuhuma za huyu, kwamba kweli amewekwa ndani, aliiba simu, sijui mambo mengi aliyaongelea kuhusu ameiba simu na mtoto tumemnyang'anya kwa sababu analala nje, anaacha mtoto, anatelekeza mtoto.
Mm. Mm.
Nikamwambia kwani huyu mtoto si alikuja kufanya kazi kwako, unabidi uweze kumpa nauli arudi nyumbani. Akamwambia kwanza kwa sasa hivi kwangu hayupo, siwezi kumpa nauli na mtoto siwezi kumpa.
Mm. Kwa nini?
Nikamwambia kwa nini huwezi kumpa mtoto wake? Mtu ana hata kichaa mwenyewe anaweza kulea mtoto wake na hawezi kunyang'anywa mtoto. Hakuna sheria inayosema mtu kanyang'anywa mtoto. Yule mama akaniambia kwa kweli, yani naomba kama unahitaji kuonana na mimi naomba uje wewe kama wewe. Nikamwambia hapo Dar es Salaam nina ndugu, ninaweza kukuunganisha na ndugu zangu ili waweze kumchukua huyo mtoto kama yeye ameshindwa kumlea mtoto wake. Akaniambia hapana, sitaki usiniunganishe na mtu yoyote, naomba uje wewe kama wewe. Kwa kweli mimi sasa kwa vile nilikuwa ni mtumishi nimeshindwa kuja kwa haraka ili niweze kuja kumsaidia.
Mm.
Nilichokifanya, nimepanda gari juzi Jumamosi. Nikamweleza dada, ndio nakuja Dar es Salaam na nimekaribia, naomba kesho tuonane.
Mm.
Akaniambia unajua niko mbali sana, kuonana sijui kama itakuwa, lakini nitajitahidi ili uweze kumuona mtoto. Nikamwambia basi sawa. Nikafika kwa sababu mawasiliano na huyu nilikuwa bado sina na sijui anakaa wapi. Ikabidi nilivyofika hiyo Jumamosi, siku ya Jumapili ambaye ni jana, nikamtafuta asubuhi hapatikani. Baadaye akapatikana mchana. Akaniambia mbona unanitafuta saizi, unajua mimi nina mambo mengi sana. Nikamwambia dada, samani ulikuwa haupatikani, nimeshindwa jinsi sasa ningekupataje? Unaona, ningekupataje? Akaniambia kwamba basi anyway, naona ilikuwa mtandao, sasa nikwambie tuonane kesho Jumatatu. Nikamwambia basi sawa. Alivyoniambia siku ya Jumatatu, kitu nilichokifanya leo asubuhi kumtafuta, nani jana jioni akanitumia namba ambaye nitawasiliana naye. Amesema hii ya kwangu naweza nisipatikane, basi utawasiliana na hii namba. Anyway, nikamwambia basi sawa, kwa sababu mimi na yeye bado hatuna ugomvi wowote. Kukakucha asubuhi namtafuta hiyo namba haipatikani alionipa na ya kwake haipatikani. Lakini baadaye kabisa nikamtafuta. Akaniambia dada, mbona umekaa kimya sana? Na wakati ndio nimempigia mwenyewe ananiambia mbona umekaa kimya sana. Nikamwambia dada, ulikuwa haupatikani na namba ulionipa haipatikani. Kwa hiyo basi sasa ninaomba tufanye mawasiliano, tunaonanaje? Akaniambia oh, mimi niko mbali sana, hata Gira anafahamu kwamba mimi ni mjamzito, kwanza niko na kwenye kujingojelezea. Unaona, kuonana mimi na wewe inaweza kuwa ngumu. Ninaomba nitakuunganisha na mdogo wangu, wewe ukiwa tayari tu nitaunganisha na mtu atakupeleka mahali mtoto alipo. Mtoto yuko ustawi. Kwa hiyo nikawa ameendelea kuwa mpole, lakini sasa mimi nikaachana naye nikaendelea kumtafuta huyu. Nilivyompata Gire, nikaona kwamba sasa yani naona kama vile ananizungusha. Ile nimemtafuta mchana, sasa dada vipi? Akaniambia naomba tukutane saizi, muda umeenda, tukutane Ubungo kesho ili tuende kule ustawi ukamwone mtoto. Hasa naona kama vile ananichezea mchezo. Unaona eh? Hasa nimeshindwa kuelewa.
Leo umemtafuta?
Nimemtafuta leo hii ndio alinijibu kwamba tuonane kesho Ubungo, alafu tena tuonane Ubungo na niko karibu na nyumbani kwake.
Ndo anakujibu hivyo? Kesho.
Nimemwambia niko karibu na nyumbani kwako hapa. Kwa nini usiseme basi naomba tukutane nyumbani ili tuweze kuongea, kama angekuwa ni mtu mwema.
Tumalize.
Tuongee kwamba mtoto yuko sehemu fulani, sasa je tunaenda kumchukua na kule kunatakiwa 1 2 3. Lakini cha ajabu jana kitu alichoniambia mpaka nikaanza kumtia wasiwasi huyu mama. Ananiambia kwamba usimtafute Rige. Alisema ye hana wazazi, kwa hiyo tukienda ustawi na Gile anaweza akawekwa ndani kwa sababu alisema ye hana wazazi wala alishalelewa sijui na nani, sijui na wewe, sijui na nani, kuna ndugu aliyemlea. Tukienda naye pale akisema wewe ukisema kwamba ana wazazi, yani itaonekana nyie ni waongo na huyu dada atakamatwa. Kwa hiyo kule kilichoonekana ni kwamba huyu mtoto hana wazazi na ndio ameshindwa kulea mtoto wake. Aliniambia mimi jana, nikaanza kumtilia mawasiwasi sana huyu dada. Leo tena kuniambia tutakutana Ubungo, nikaona tena kabisa huyu sio kwamba kuna kitu anataka kunitengenezea. Unaona eh? Basi sasa nikaona tu bora nitembee sehemu salama.
Tuone ni jinsi gani huyu mtoto anapata mtoto wake. Hakuna mtu anayeweza kunyang'anywa mtoto wake hata kama ni mwanaume anataka mtoto. Sheria ipo ya kuchukua mtoto. Yeye na undugu gani na sisi mpaka kuanza kumchukua mtoto kumpeleka ustawi bila sheria ya ndugu zake? We kama ulimuita aje kufanya kazi, unapaswa kuja umeshindwana naye, mpe na haki zake aondoke na mtoto wake. Si ametoka kwao na amezalia kwao. Amekuja kwako, mtoto ni mkubwa mkubwa. Sasa si ina maana na mahali anakoishi. Si ana mahali pa wazazi wake, hata kama mama hayupo na baba hayupo, lakini ndugu wapo. Sasa mimi nataka kujua kwamba ni nini alimnyang'anya mtoto wake na kwa sababu gani anamdai au alizaa na mume wake. Ndio hicho ninachotaka kufahamu, kwa sababu huyu sio kichaa. Hata kichaa hanyang'anywi mtoto wake ovyo ovyo.
Kama ulivyomsikia bibi anauliza, jamani, kazaa na mumewe huyo mtoto? Kwa sababu hapo bibi alikuwa anazungumza hivyo, alikuwa hajui mtoto yuko wapi, halafu kama vile alikuwa anaona huyo bosi anamzungusha. Sasa ukweli uliokuwepo ni kwamba huyo bosi wa huyo binti alimchukua mtoto, alimpeleka polisi, polisi akapelekwa ustawi wa jamii, ustawi wa jamii wakampeleka yule mtoto kwenye kituo cha kulelea watoto yatima kutokana na kurukaruka kwa mama yake, kitu ambacho sio kitu kibaya, lakini bibi anacholaumu, huyu binti ana ndugu zake, ana mama yake, tayari alikuwa amemwona wameshashindwana, anarukaruka hapo na wanaume, halei mtoto vizuri, hamwangalii mtoto wake vizuri, na kama hivyo alishampa kazi kufanya kwenye baa. Bibi anacholaumu, angemrudisha, angempandisha basi hata kama ni chini ya ulinzi wa polisi, ili ahakikishe kwamba huyo mtoto anarudi kijijini kwao kwa ajili ya yule mtoto kwenda kulelewa na familia yake. Sasa kitu ambacho kimempa matatizo huyo bosi mpaka kwanza kufika kwenye hekaheka ni kuto kunyoosha maelezo vizuri. Yaani wakati tu bibi amempigia simu kuuliza huyo binti yuko wapi, angemwambia bwana, huyu binti alikuwa haangalii mtoto wake vizuri, alikuwa anajihusisha na wanaume, kwa hiyo mimi nilichoamua nimempeleka mtoto polisi, polisi mtoto amechukuliwa na ustawi wa jamii. Kwa hiyo kama utakuja njoo huku twende polisi tufuatilie 1 2 3 mpaka 10 ili mtoto afanye nini, mumchukue kama kuna uwezekano baada ya taratibu za kisheria kupita, kama mtaweza kukabidhiwa mtoto na ustawi wa jamii ama vipi. Kwa sababu yeye huyo bosi ndo alienda polisi kwenda kuandikisha maelezo mpaka huyo mtoto kuchukuliwa na polisi kupelekwa ustawi wa jamii na kwenda kulelewa katika kituo cha watoto yatima. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba bibi alikuwa haelewi, wala huyo binti naye haelewi haya mambo yakoje kuhusu huo ustawi wa jamii. Kwa hiyo bibi akawa amepanic.
Huyu dada kitu alichokikosea kitu kidogo sana. Huyu alipomwona amemshinda, angemkamata polisi na mtoto wake na
Angemrudisha. Aha.
Jamani, siku anaondoka Dagea, huyu hajaniaga.
nauli angekabidhi. Umenisikia? Angekabidhi na nauli, mtoto angempatia kisheria.
Nimemwambia fua nguo, kesho usafiri.
Subiri bibi, bibi subiri. Bibi subiri.
Huyu naenda kukukabidhisha polisi, unaondoka.
Mama subiri. Dada subiri.
Huyu ameondoka kamwacha mtoto kibarazani. Nawaambia baba yangu amke asimame pale.
Subiri dada. Dada subiri.
Siwezi kuwadanganya nyie watu wazima.
Kabla ya hapo,
Alimwacha peke yake.
Mimi Dagea na mimba ya mwezi mmoja, nimelala mwezi mzima natapika, sijiwezi chochote. Gile. Sikilizeni sasa niwaambie.
bibi,
Niachia mtoto Dagea, kumpokonya huyu mtoto, huyu kaniacha mimi naumwa. Unajua Dagea mimba ya mwezi mmoja inavyosumbua. Huyu kaniacha mimi nilipolala ndo nime.
dada.
Jamani, mimi ni mtu mzima, nina wajukuu, sio binti mdogo kwamba naweza kugombea kitu kwa mtu. Ninachokisema ni cha ukweli. Huyu dada akaniambia mtoto mimi ninayo, umenisikia? Na sitakaa nimpe. Umenisikia?
Anakuambia hivyo.
Ehe.
Hapana, lakini
Sasa kwa mtoto
Ugomvi wetu ni mtoto, si ndio?
kwa hiyo mtoto wao uliamua kumpeleka ustawi wa jamii baada ya kuona huyu umuelewi.
Baada ya kuona simuelewi, na mtoto sio simuelewi, ameharibika.
Dagea mngenisikiliza hivi ananilii.
Mtoto miezi 8 dada huwa atambai.
Asikiliza kwamba mpaka ameamua kumpeleka polisi.
Dada, naomba nyinyi muwe waelewa, mmezaa mtoto wa miezi 8 huwa atambai.
Ngoja nikwambie, yani dada nani?
Mtoto ameharibika, nimekubali Dagea. Mtoto gile tunamjua huyu binti mtoto wa mjini.
Mimi ngoja nikwambie dada, mimi bado nakuja kwako. Wewe unajua una makosa tena. Sawa, huyu hata kama ana makosa bado ni msichana, bado ni mtu ambaye ulimchukua kama wakazi. Ina maana uliingia mkataba.
Kwanza mama, nikwambie kitu.
Umenisikia? Uliingia naye mkataba.
Unanilaumu mimi, amini mimi.
Ngoja nikwambie, wewe ni mtu mzima.
Ningemwachia huyu dada yule mtoto Dagea, leo msingekuwa mnadai mtoto.
Sikiliza, wacha afe kwake, sawa eh? Ni wa kwake kabisa.
Kweli dada, unamjua Mungu au mimi ndo mpumbavu?
Nikwambie wewe, unaonaje kumnyang'anya mtu mtoto wake? Yaani ndio maana saizi unahangaika.
Sema nimemnyang'anya, umemkosea.
Ungemwacha kafie mbali na mtoto wake kuliko wewe kung'ang'ana na mtoto wa mtu mpaka sasa hivi tunahangaika.
Dada nisikilize. Nisikilize dada. Mimi nahangaika kwa ajili ya upumbavu wangu, umenielewa eh?
Umeona? Sikiliza kaka, dada, mimi nimeacha familia yangu, nimeacha mtoto wangu sasa hivi anajingojelezea kujifungua ambaye alifunga harusi mwezi wa 11. Umenisikia? Sijui ataumwa uchungu saa ngapi na amerudi yupo nyumbani. Labda nikwambie kitu kimoja.
Hivi unaonaje na mimi nikachukua mtoto wako bila taarifa yako, alafu nikabaki kumng'ang'ania wa mtoto?
Mnasemaje namng'ang'ania dada?
Mimi naomba twende tuonyeshe mtoto dada, tunazidi kuchelewa.
Ngoja.
Tukamuone mtoto, mimi nifate safari wa kuondoka, mimi niende nyumbani.
Kikubwa anachotaka bibi ni huyo mtoto.
Kwa sababu inaumiza.
Sasa ni hivi, mi naomba tufanye kitu kimoja. Mtoto tutaenda mimi, mtoto anatakiwa kuonwa na mtu huyu, mimi na mtu huyu mmoja, twendeni.
Wapi?
Si kituoni, mtoto yuko kituoni.
Kituo cha watoto yatima cha wapi?
Nani Sinza?
Kwa sababu ilibidi tumtafute huyo bosi. Maana hata huyo bosi mwenyewe kuonana na bibi ilikuwa ni mtihani kidogo. Bosi mara aseme hivi, mara aseme hivi, mara aseme hivi huyo msichana. Yaani alikuwa hajanyoosha wakati mambo alikuwa ni madogo tu. Kwa hiyo bibi alikuwa anahangaika tangu amekuja Jumamosi, Jumapili, Jumatatu mpaka jana Jumanne tuko na yule mama tunamsubiria huyu bosi. Bosi mara he he he, yani hivyo. Kwa hiyo yani bosi angekuwa amenyosha maelezo na vizuri tu, wala haya mambo yasingefika huku kote. Tukaweza kuyajua yote. Maana bosi tumemfuata mpaka nyumbani kwake hatukumkuta. Bosi huyu kamwambia bibi amsubiri Ubungo, basi bibi kasubiri Ubungo zaidi ya masaa 7 ndio baadaye bosi anakuja kutokea. Kwa hiyo kiukweli huyu bibi kama vile alikuwa anapatwa na hofu kwamba inawezekana huyu bosi anamdanganya, labda mtoto hayupo.
Mtoto amedhoofika.
Sio nilimchukua, aliniachia, aliondoka.
Kwa hiyo kamchukua.
Na nilienda kuripoti, wakaniambia ishi.
Lakini kama uliwasiliana na mimi, umenisikia?
Dada, subirini, subirini.
Kama uliwasiliana na mimi na ukaniambia dada mtoto ni naye, umenisikia, na yuko mikono salama na mtoto tamkuta kwangu, naomba ufanye. Baadaye ulivyokuja kutuambia mtoto umeshampeleka ustawi wa jamii, ndio maana tukakosa uzito.
Dada, mtoto anaumwa na mimi ni mjamzito hapa, unaniona?
Sasa tunaye, njooni mchukue mtoto jamani.
Bibi.
Kwa nini wewe ulituambia kwamba mtoto umeshampeleka ustawi?
Hivi mimi na wewe kwenye simu tulikuwa tuelewani?
Naomba ukafanye utaratibu wa kumtoa yule mtoto uniletee mimi niondoke.
Turudi nyuma. Niliomba kurudi nyumbani.
Umenisikia dada?
Dada akaniambia hawezi kunipa tena
Naomba ukamtoe mtoto huko
Mimi
nauli ya kurudi nyumbani,
kwa sheria uliomweka kule.
nikwambie kitu dada, mimi nakuheshimu, wewe ni sawa na mama yangu.
nitafute nauli.
Ni kweli.
Hata hapa nilipokaa nimekaa mimi kwa sababu nimelelewa kwenye hekima. Mimi nilichotakiwa kufanya, nyinyi mkatafute mtoto kule kituoni, mpate background ya Gile, mpate ukweli wa Gile, kwa sababu upo kwenye maandishi. Hakuna kitu nimefanya mimi kwa maamuzi yangu, kwa sababu alishawahi kunisaliti.
Lakini dada, wewe naye ungekuwa ni mkweli, ungejihami bwana.
Unanielewa Dagea? Mimi pia hurudi asubuhi niliweka
Huyu ni mgogo, wewe sijui ni kabila gani, ungemwachia mtu mtoto wake. Saizi tunasumbuka dada, mimi nimeacha kazi.
mimi ni mpumbavu dada, ndio maana hata mamangu aliniambia mimi ni
Mrudi nyuma, mkumbusheni
Ungemwacha
mpumbavu, hata mkosei.
niliomba nauli, sikuomba
akahangaike huko na mtoto wake, najua
Mimi ni mpumbavu
nauli.
atamrudisha tu, atarudi na mtoto wake tu.
dada, lakini ukweli ni kwamba nilimuona mtoto wenu malaya ataua. Ya polisi mtoto amesha.
Wapi? Sasa huyo mtoto ulikuwa unampeleka kule jamii, ustawi wa jamii, alikuwa anakuhusu nini wewe?
Nataka nimpeleke wapi?
Alikuwa anakuhusu nini?
Hapo yeye bibi andazi hali
Dagea.
Ungemuacha mtu na mtoto
wandala
Hivi Dagea,
wake bwana, kwa nini unatutesa?
ukabulichengele
msubiri twende. Sinilaumu kunisemea
Hawakula.
Dada, nakulaumu kwa sababu hunyoshi maelezo bwana wewe.
maneno ya ovyo, mimi mwenyewe nimehangaika. Maelezo gani unayotaka nianyoshe?
Haya. Wewe mtoto mtu mnyang'anye mwenzako mtoto alafu bado unyoshi maelezo yanayoeleweka.
Nimnyang'anye mtoto? Kama nimemnyang'anya mtoto twende kituoni. Ujue nilimnyang'anya au sikumnyang'anya.
Umemnyang'anya, umemnyang'anya, huna hata huruma wewe.
Twende kituoni. Dagea, twende kituoni. Naweza kumjibu na mimi ovyo.
Sawa. Usimjibu. Unajua hawa wamekasirika kwa sababu
Mimi nakuheshimu, mimi nimeelewa tu na mama ambaye alinizuia mdomo wangu kuufyotoa fyotoa.
Alafu nikupe longolongo, alafu nimpe mlongolongo.
Ningekujibu.
Ndugu zangu waje, kama mtoto ameuzwa mimi najuaje dada?
Ongea na mamangu mdogo huyu hapa. Ongea na binti yangu huyu hapa.
hawezi kuwa ameuzwa.
Wakati huo umeshaomba wa ndugu zangu waje.
Mwelekeze, labda mimi nimepaniki.
Hivi Dagea kweli mimi naamini mtoto wangu yupo?
Labda mimi nimepaniki, hebu ongea naye.
Yupo.
Ndugu zangu wakishafika wanapewa mtoto.
Muongo, ndio maana nimewambia kama nilimnyang'anya mtoto twende kituoni dada.
Sasa kwa nini anasema nanilia mambo yote haya nanilii?
Kuna utaratibu utafanyika pole pole.
Kama mimi nilimnyang'anya mtoto.
Mtoto wangu simuoni mpaka leo. Mimi haya maisha gani? Kwa nini sasa alinitaka nije huku? Kwa nini nilipomwomba nauli ya kunipa nikarudi nyumbani?
Dagea, nimetumia gharama zangu, nimetumia pesa zangu, nilikuwa na 700,000 za kujifungua, mizururo ya huyu mtoto wa huyu.
Kwa hiyo huku na huku ikabidi twende polisi. Tulivyokwenda polisi, bahati nzuri kituo cha Kimara Mwisho pale, kituo cha polisi, kufika pale afande akasema, maana alipofika pale tuko na huyo bibi na huyo binti mwenye mtoto pamoja na huyo bosi. Bosi alipofika pale akaulizwa na polisi, vipi, kwema kwema. Akamuuliza afande, unanikumbuka? Nakukumbuka wewe, ndio ulimleta huyu binti? Eh, ambaye alitelekeza mtoto, ndio. Kwa hiyo bibi yake alikuwa anataka kufahamu mtoto alipo. Basi afande akasema mtoto yuko polisi Gogoni, nendeni polisi Gogoni Mbezi huko, mkifika polisi Gogoni mtaelekezwa mwendo ustawi wa jamii, mkifika huko mtapata taratibu zote za kuhusu mtoto, na kama mtoto mtakabidhiwa huko ustawi wa jamii, kwa sababu hapa kwetu polisi ameshafanya nini? Ameshatoka. Kwa hiyo yani ilikuwa huyo bosi kuongea tu hivyo tangu mwanzo kuliko kusumbua watu kusumbua watu. Matokeo yake sasa yule mama alikuwa ameshakasirika, akawa anamkaripia, ikawa tena mtihani juu ya mtihani. Lakini yote kwa yote ni kwamba mtoto yuko salama kwa mujibu wa pale polisi nilipofika, na hicho ndio cha kushukuru. Kwa hiyo bibi anafuatilia taratibu za ustawi wa jamii kuweza kuona ni jinsi gani anaweza kumchukua huyo mtoto, kwa sababu bibi alikuwa amekuja huku kutoka Singida kwa ajili ya kuja kumchukua mjukuu wake, sijui ndo anakuwa, ili aweze kuondoka naye waende wakaishi maisha mengine. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu na usiache kusubscribe.